Tunazungumzia sherehe za sikukuu za kidini.
Jinsi ya kusherehekea sherehe za kidini za sikukuu, tukitazama kwamba sasa hivi ni wakati ambapo tunasherehekea au tunakaribia kusherehekea Pasaka, lakini katika mwaka huu kuna sikukuu nyingi za kidini, kuna Idi, kuna Idi Fitri na kadhalika ambazo mtazitaja Watanzania. Lakini je, Watanzania tunasherehekea hizi sikukuu za kidini vizuri? Pasaka inakuja sasa hivi, tutaisherehekea vipi? Idi tunasherehekea ipasavyo au tuna njia zetu za kusherehekea?
Basi basi basi, usimalize. Watanzania wako kwa ajili yako. Je, tuwaulize Watanzania kweli tunasherehekea hizi sikukuu na tunasherekeaje?
Kwanza tuzitambue, tuzijue ziko ngapi. Najua haya.
Sherehe sikukuu ziko nyingi,
Shehe, naona umepanda. Tuambie kwenye dini ya Kiislamu kuna sikukuu ngapi za kidini kubwa?
Kuna Idi,
Idi,
kuna Idi kubwa, kuna kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Idi kubwa, sikukuu ya Mtume.
Sikukuu kubwa za Kikristo ziko mbili.
Naam.
Moja ni ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inasherekewa Desemba 25 kila mwaka, lakini pia tuna sikukuu ya Pasaka, ufufuo wa Bwana.
Naam.
ambayo ndio hiyo tunaitaka kukaribia
Ndio muhimu tujadili swala. Bibi, ni muhimu kueleza kwamba hii sio mada ya kidini. Hii ni mada ya tunaongelea dini zote, lakini zaidi tunaangalia jinsi ya kusherehekea.
sikukuu.
Naamini watu wa muumini wa dini zote mbili kubwa hapa Tanzania wana njia zao za kusherehekea ambazo zinafanana. Wengine na wakuta Wakristo na Waislamu wakifanya vitu ambavyo nisingie sana. Watanzania wanasherehekea vipi hizi sikukuu?
Neno Pasaka ni sikukuu ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ambayo ni siku ya furaha, siku ya pekee. Ni siku ambayo wewe kama mzazi, baba na mama, watoto, ni ya kutulia nyumbani, utulie na wanao. Sio siku ya kufanya mambo maovu, sababu wengine wanachukulia sikukuu ni siku ambayo ya kumchafua tena Bwana wetu Yesu Kristo. Unakuta vijana kama sisi, badala ya kutulia nyumbani na wazazi wao kusherehekea ile sikukuu ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo, wanaenda kwenye kumbi za mastarehe, namaanisha clubs, night clubs za usiku, beach kule, wanafanya mambo maovu.
Watu wengi huvaa nguo mpya, watoto hushangilia na watu wazima wengine pengine wanapokuwa wamefunga siku 40 wanafurahi kwa kuvaa vizuri, kunywa kidogo, kula vitu vyakula ambavyo hawakuweza kula kwa siku 40.
Kuna neno ile ambalo tukifungaga Ramadhan au Pasaka au Wakristo Waislamu kuna kitu inaitwa vunja jungu.
Vunja jungu,
Hii vunja jungu hii kabla ya kufunga tunakoga nayo, na hata hii ni wote, hata Wakristo nao na Waislamu, mtu kabla ya mwanzo wa mfungo, kwa sababu sisi tuna mfungo wa Pasaka, tuna mfungo wa Ramadhan, sio shehe? Lakini kabla ule mfungo watu ndio wanafanya vitu fulani sana, na baada ya kufungulia tena Pasaka hiyo ambapo ndio wakati ulikuwa umefunga umesubiri, au baada ya Idi ndio. Kwa nini iko hivi? Ni kwanza iko hivi au ni hisia zangu tu?
Ni hisia zao kwa kweli, sababu yule anayefanya hivyo vunja jungu ni kwamba pale anapomaliza,
Maana ya neno hili kwanza ni nimelitamka, lakini labda wengine hawafahamu.
maana vunja jungu.
Kuvunja jungu.
kwa kweli si hilo neno si sahihi. Hilo neno wao wanalitumia kwamba yani walikuwa kama walikuwa wamebanwa sana, so wanaenda uhuru. Umeshaona, wanaenda huru, kwa hiyo wanaenda kuvunja jungu. Umeshaona, kwa hiyo wengi wanalitumia kwa kutenda maasi, wametoka katika mema wanaenda katika maasi kwa kuvunja jungu hilo wanalolitaja wao.
Pasaka ni sikukuu inayosherekewa baada ya Kwaresma, kwa maana ya mafungo kwa siku 40. Maana yake ni kuhitimisha kwa ibada kanisani, kwa maana ya kusherekea kanisani kwa kusali na kurudi nyumbani na kuwa pamoja kama familia na kumshukuru Mungu kwa kuweza kutimiza hayo mafungo, lakini pia kwa neema ambazo mtu atakuwa amejichotea kipindi hicho cha Kwaresma cha mateso alipokuwa akishiriki katika yale mateso, na baadaye anapata furaha tena na matumaini mema.
Lakini kusherehekea kibinadamu tuna njia ya kunywa soda, kukaa na marafiki, kwenda out, sio njia ya kusherehekea pia.
Ninavyojua mimi hayo hapo ni mapokeo ya kibinadamu, lakini maana ya Pasaka kama Pasaka sio kunywa soda, kwenda bichi au kwenda sehemu nyingi, kwa sababu Pasaka kama Pasaka imetokana na neno pass over ambayo lina maana ya kufanya ya kuvushwa. Kwa hiyo maana yake Pasaka kama Pasaka inatakiwa watu watolewe kwenye utumwa, watoke kwenye dhambi, waingie kwenye kufanyaje, kwenye kufanya yale ambayo Mungu nini anayasema. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi kiukweli Pasaka imepotoshwa, maana yake watu wanasherehekea kinyume kabisa. Mimi naweza kusema ni kwa sababu hawajui neno la Mungu linasemaje, ndio maana wanasherehekea sawasawa na mapokeo ya kibinadamu, lakini sio Sawa na neno la Mungu.
Lakini sawa, hiyo ni kesi ya Kikristo, lakini hata Waislamu na tuko humo humo, ni kwamba binadamu hatuelewi maana muhimu wa hizi dini zetu. I mean sorry, so dini hizi sikukuu zetu, au hatutambui Mwenyezi Mungu au ni nini, mzee wangu?
Hao watu wamtambui Mungu
Ramadhani inakaribia, lakini vijana wanajiandaa kusema wanaenda kuvunja jungu. Maana ya kuvunja jungu kwamba wao wanakwenda kufanya maasi fulani. Sasa ukiwa kwamba dini ya Kiislamu inazungumzia kwamba mtu ambaye anayefanya maasi tayari amepata dhambi, na katika sheria nyingine tunazungumza kwamba unapokuwa umefanya labda zinaa ndani ya Uislamu kuna siku 40 ile jasho la zinaa haliwezi kukutoka. Sasa mtu huyo tayari ameshafanya maasi ambao kabla ya Ramadhani labda bado mwezi mmoja akawa amefanya maasi. Kwa hiyo mwezi mzima wa Ramadhani anafunga akiwa ana zinaa, ana janaba. Kwa hiyo funga yake kwanza haiwezi kukubaliwa.
Na siku ya kufungua yenyewe tena wanarudi.
Na siku ya kufungua pia huyo mtu huyo anaenda tena kuendelea kufanya jambo lile ambalo Mungu amelikataza. Kwa hiyo mtu huyo anakuwa moja kwa moja tayari hakufanya kitu ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, hakuvuna thawabu bali amevuna dhambi tu.
Lakini hii ni kitu ambacho tunaona kwenye dini zote, si ya Kristo, Islam, mpaka dini zingine za Wahindi huko. Kwa nini binadamu yuko hivi?
Kwa kweli binadamu tunatoka nje ya sheria, Mungu yale ambayo ameyafundisha, ila sisi twende tukapate pepo tunayaacha, tunafanya yale ambayo Mungu ameyakataza. Malipo yetu tunadhani kwamba itakuwa ni moto tu.
Hii ni mada nzito sana bibi. Hebu tushushe watu tupumue, alafu turudi.
sana, tena imeelezewa kwa ufasaha kabisa.
Watu wameshuka, watu wamepanda, na mada inaendelea ndani ya daladala. Tunazungumzia jinsi ya kusherehekea sikukuu za kidini. Binadamu au Watanzania tunasherehekea kama inavyopaswa, kama hii Pasaka inakuja, kama Idi iliyopita. Watu inabidi tunasherehekea inavyopaswa au la. Mzee unasemaje?
Watu wanastarehe kupita kiasi mpaka wanajisahau, na kwa mfano madereva na wanakunywa sana, na baadaye wanapopakia abiria na kuwapeleka, ile furaha inabadilika baadaye inakuwa karaha. Kwa hiyo nadhani tafsiri mbaya ya kibinadamu, binadamu tunajidhani ni historia inatutesa. Mwanadamu ana historia sana ya kukengeuka kila wakati.
Kawaida binadamu anataka kufurahi, na kila mtu anataka kufurahi na familia yake, na hata wewe mwenyewe nyumbani kama una uwezo, labda utachinja mbuzi, kuku, mtakula na watoto, lakini baada ya hapo watoto wale wale watakukimbia, watakwenda kunywa pombe, na mama naye labda atazunguka kienyeji na wewe utazunguka, unakutana sita usiku. Hiyo hii ni utovu tu wa nidhamu ya dini.
Hebu tuende mtaani sasa tuwasikie wana yapi ya kusema juu ya hili swala.
Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa.
Pasaka ni kitendo cha kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana yetu Yesu Kristo.
Japo kuna watu wengine wanaichukulia tofauti kwa kufanya vitu viovu, ujambazi, uasherati.
Mtu labda hata nyumbani kwake alikuwa aendagi saa 4 usiku anaenda mpaka saa 6 usiku.
Swala zima la Pasaka na kukaa na watoto wako na kuwafundisha nini maana ya Pasaka, lakini sio kwenda sherekea, sijui naenda nakunywa nyumbani, napiga watoto, napiga mke. Hiyo sio Pasaka.
Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa.
Mtaani mmewasikia, sasa mada inaendelea.
Watanzania dini zote mbili, yani ndio uruka yetu hiyo kitu.
Kula bata.
Kula bata nini, lazima kidogo vinywaji. Sasa pendo tuna dini
Yaani, kuna watu wanakuambia kabisa sikukuu ya Idi karibia au Pasaka au Krismasi au Idi, bwana na bia zako hapa kuna kreti urefu wako. Sasa hizi inaweza
sasa ndo dini ndio inaharibika sasa.
Labda tumuulize kaka, hii imeanza sasa hivi au hata kipindi cha mababu zetu?
Limeanza toka siku nyingi, sio hivi sasa, na sio wote ambao siku hizi wanazitumia vibaya, kwani kuna wengine wanazitumia sikukuu vizuri tu, wana relax nyumbani na watoto wao na familia zao. Kwa hivyo mimi naona hii sikukuu sio wote ambao wanaichukulia ni vibaya.
Ni kipindi gani kati ya mwanzo na sasa hivi kimekuwa sawa, kinalingana au inakuwaje kwaje?
Yeah, mimi ninavyoona sasa hivi imekuwa too much zaidi. Sasa hivi imekuwa imezidi sana. Nadhani sijui watu wenyewe ndo wana kauli zao, wana nini, mioyo yao inabadilika.
Bibi, watu wanasema hamna hela, uchumi umepanda, lakini sikukuu tushushe watu alafu turudi.
Watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya Daladala. Tunachozungumzia ni sikukuu za kidini, tukaribia hii Pasaka, tunasherehekea vipi wa Tanzania? Sikukuu za Kiislamu tunasherehekea vipi Waislamu? Sikukuu za Kikristo inakuja kama hii, tunasherehekea vipi wa Kristo na tufanye nini?
Kuna mwingine anajisikia kuwa amefurahia Pasaka hasa anapopata bia mbili au anapoenda kupata kitimoto, kwa sababu pale anakuwa amefunga siku 40, anatafakari mateso ambayo aliyachukua Yesu. Sasa baada ya kuwa na yeye amejishirikisha na mateso hayo, anaamua siku ya Pasaka aweze kukaa na kujifurahisha kwa namna hiyo.
Kufunga ni mateso
Sio mateso, ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Mimi na imani kabisa kwamba ikitokea baba na mama wakawa katika staili moja ya uaminifu, hata watoto wanaweza kufuata nyayo za wazazi.
Kwa sisi vijana, yaani wengine kama vijana wa sekondari au shule ya msingi, ile nauli yake katika mwezi wote anakuwa anajimeki.
True.
Shona. Sasa inapofika kipindi cha sikukuu, kwa sababu baba yeye anavyojua, anajua kwamba watoto wanacheza na wenzake, wanaweza familia baina ya mtu fulani ndugu yake imetoka labda Mbagala imekuja Mbezi, wanaweza kukaa pamoja kifamilia wakafurahia, unaona.
Amen.
Au watoto wakaaga kwamba baba tunaenda kwa mjomba, unaona. Kumbe watoto nao wenyewe hawaendi kwa mjomba, ndio hao wengine wanaingia madisco, wengine wanakesha huko huko, wengine wanaenda bichi. Unaona? Sikukuu inakuwa ni changamoto sana kubwa sana kuchangia sisi vijana kwa kuweza kutoka nje yani na kuweza kufanya matukio hata asiyokuwa yani asiyoweza kwenda kuwafanya mtu, kwa sababu anakuwa yana mvutano, yani kunakuwa kuna msukumo. Unakuta katika rafiki zako wawili wote wanafanya tukio moja, unaona, kila mmoja ameenda ana dem bichi, wewe hauna. Yani no lazima itakulazimu, ila no uendane na wale wenzako.
Hapo hapo unakuwa sasa ukumbuki kwamba hii ni sikukuu ya Pasaka,
Shona.
ya dini.
kwamba umetoka kwenye mfungo, unakuwa umesahau. Inakuwaje kaka, katika tunakuwa tunasahau kabla ya kufanya hivi vitu. Ubongo na moyo unakuwa wapi?
Inachotupelekea kwamba vijana tunaingia katika, vijana na wazee tunaingia katika idara za starehe, ule kwa kweli ni muonyoko tu wa maadili na si matarajio ya Mungu kwamba sikukuu vijana basi waende kujirusha au waingie katika starehe. Yale sio makusudio yake.
Sasa tufanyeje? Wameharibu tayari, system haiwezi kupona, tuwalaumu wazee wetu, tufanyeje brother?
Viongozi wa dini wasichoke kufanya kazi yao, kwa sababu binadamu kukumbushwa ni wajibu. Binadamu ameumbwa hivyo. Kwa viongozi wa dini waendelee kufanya kazi zao kwa kina, kwa sababu kadri binadamu unapomuhimiza pia wakati mwingine anabadilika. Lakini pia turudi kule katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, na baadaye familia, na baadaye jamii. Jamii iwe na utamaduni kwamba jamani, hizi sherehe jama, hebu kila kitu kwa kiasi.
Nimeshaanza kuona matangazo, Pasaka hii twende ukasherekee kwa shilingi 15,000, wewe sijui nini, Jumaa, Jumamosi,
Na watu hapo hawachi watoto, na watoto punguzo la bei shilingi 2500 na mtoto analengwa.
sijui nini nini. Kuna package mpaka kwenda South Africa kunywa na kula bata kwa $1,000 zinatangazwa. Sasa serikali nayo ingilie biashara hii, tufanyeje brother kwenye kona? Matangazo yazuiwe, watu walazimishwe kaa nyumbani, tuzuie biashara za aina hii za promotion za Pasaka za bata na kula party na madisco.
Mtu anaweza akafungua ukumbi wake akawa analipia ushuru, analipia mapato, kila kitu, ana leseni ya biashara. Tuseme serikali tena kwenda pale kumzuia haiwezekani, kwa sababu ana vibali.
Mimi nachopenda kuwaasa ndugu zangu wa Tanzania, wafate taratibu zilizowekwa. Kumbi za starehe ziwepo, lakini waangalie kiwango.
Bibi, watu wameongea na tumefika mwisho wa mada. Tumeona hili swala muhimu sana kwa sisi waumini wa Kikristo na Waislamu na wakazi wa Tanzania, maana ni vurugu na watu wanasahau lengo la sikukuu hizi. Cha muhimu ni kushika dini yako na kuelewa maana ya sikukuu hii. Idi maana yake ni nini? Pasaka hii inakuja maana yake ni nini? Christmas ni nini? Hizi sikukuu tofauti zina maana gani katika maisha yetu, ili usherekee ipasavyo kwa kutafakari muhimu wa hiyo sikukuu na Mwenyezi Mungu katika maisha yako.
Ni kweli kabisa. Mimi ninavyoona neno sikukuu ni siku ambaye ya kukusanyika kwa pamoja, wote mwe pamoja, mfurahi, msherekee, lakini sio kwa maovu, ni kwa ile mazuri, kunywa soda, kula chakula kizuri na kukaa na watoto wako, kuwapa maadili mazuri, ili mradi wanakoenda mbele wasipotee.
Tumefika mwisho wa mada hii, naenda mapumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.